Hello, naomba nikukaribishe kwenye channel yako pendwa, na leo nimekuletea cute baby girl names, majina ya kike ya Kiingereza na mazuri sana kwa ajili ya mtoto wako. Kuna Aria meaning melody or air. Hii ni Italian name. Kuna Zaria meaning princess or blooming flower. Hili ni asili ya Hebrew. Ember means spark or glowing, English name. Luna means moon. Hii ni Latin name. Nova means new star, nyota mpya. Hii ni Latin name. So majina haya yatakuwa mazuri, yatamkuza mtoto wako vizuri sana. Ava and Zoe maana yake ni life. Ili Ava ni la Kilatini na Zoe ni la Kigreek. Ella means light, ili ni la Kigermany. So unampa mtoto majina mazuri yenye maana nzuri ili akue vizuri. Ivy means faithfulness, yaani uaminifu, na Mia means mine, yaani wangu au mpendwa, beloved. Hili ni la Kilatini. So endelea kuangalia video mwanzo mpaka mwisho. Charlotte means free woman. Hili ni la Kifaransa. Amelia means hardworking, yaani mchapakazi. La Kigermany. Isabella means devoted to God, yaani mtu ambaye amejitoa kwa Mungu. Ile ni la Kihebrew. So kama ambavyo nakwambia, nakuletea majina ambayo yana maana nzuri. Ukimpa binti yako, basi binti atakuwa kwa maana nzuri pia. Elena means shining light, yani mwanga unaowaka. Sophia means wisdom, lakini Juliet means youthful. Hili ni la Kilatini. So hongera sana kwa kuona video hii hapa, natumaini itakusaidia. Aurora means dawn, yani ule mwanga wa asubuhi, ile adhuhuri. Celeste means heavenly, ya kimbingu. Everly means wild boar, yule mnyama mkali yule. Ruby means precious stone, yani jiwe la thamani. Hii ni Latini, majina ya Kilatini hayo. Nina means grace, yani neema. Hii ni Spanish. So unaweza uka screenshot. Diana means divine or heavenly, yani ya kimbingu, jina la Kilatini na hilo ni jina langu pia. Ada means noble, yani mtu ambaye ni noble, yani mpole mpole. Indi means independent or free spirit, mtu ambaye anajua kujitegemea na mtu ambaye yuko huru. Lulu means precious, yani hiyo ni kitu cha thamani, hilo ni asili ya Swahili au Waarabu. British means bringer of joy, mleta habari za furaha. Iliana means God has answered, Mungu amejibu. Mirabel means wonderful au lovely, wa kushangaza, wa kupendeka. Vivian means full of life, mtu aliyejaa maisha. Ili na Kifrench. So angalia video, sio ndefu sana, mwanzo mpaka mwisho, utaweza kujua maana ya majina mengi ambayo pengine ulikuwa nayo umepewa na hujui, lakini mengine unaweza ukampatia binti yako. Naya means new or renewal. Ile ni jina la Arabic, yani kitu kipya au mwanzo mpya, ndio Naya. Marigold means golden flower, maua ya dhahabu. Rosalie means rose or beautiful flower. So hizo ni maana nzuri na nyepesi ambazo watu wengi wanajua. Amara means grace, yani neema, kama vile Amara mtoto wa Paula. Iris means rainbow. Azura means sky blue, yani wingu likuwa na rangi ya nini? Ile rangi ya kiwingu, ile rangi ya blue fulani hivi. Brielle means God is my strength, yani Mungu ni nguvu zangu. Sawa sawa pia na Gabriela, maana yake ni sawa. Luciana means light, yani mwanga. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe. Zaila means tranquil or shadow, yani tranquil kama vile ni peace fulani hivi, yani amani fulani hivi. Tahlia means blooming, kitu ambacho kinachanua. Imani means faith, kama mtoto wa Vanessa Mdee. Hazel means wisdom, hekima. Zuri means beautiful, Swahili, kama mtoto wa Nancy Sumari anaitwa Zuri. Soraya means jewel or princess. Soraya ni mtoto wa Nana Dolls, so maana yake ni hii hapo. Eulalie means sweet speaking, mtu ambaye anaongea vizuri. Liora means light, mwanga. Adia means gift, zawadi. So kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe, like na comment hapo chini jina ambalo unataka kujua maana yake. Elata means shining, asili yake ni Greek. Violet means alive, full of life. Ovidia means wise, mtu ambaye ana busara. Zelina means beautiful, yani ile beautiful dawn, yani ile adhuhuri nzuri. Delis means beautiful or delight means beautiful or neat, kitu kisafi kizuri. Leocadia means bright or clear, yani mwanga, I mean, okay. Iceland means dream or vision. Jovi means joyful or cheerful, yani kwa furaha, yani furaha. Iceland means ndoto. Adelaida means noble or kind, mtu ambaye ana huruma, mtu ambaye ni mpole. Dorothea means gift of God, yani zawadi ya Mungu. Benedetta means brave, mtu ambaye ni jasiri. Ingrid means beautiful or beloved, mpendwa. Hili ni jina la Scandinavian countries. Emmeline means hardworking, mtu ambaye ni mchapakazi, asili ya Germany. Veronica means honest, mtu mkweli. Quintessa means perfection, mtu ambaye anapenda yani usahihi, muda wote pawe perfect. Evangeline means bearer of good news, mtu ambaye anabeba habari njema au habari nzuri za Mungu. Eloise means healthy, mtu ambaye ana afya, hiyo ni French. Susanna means graceful, kwa neema. Clara means clear or bright, kitu ambacho kinawaka kwa mwangaza, kiko wazi. Clara ni Latin name. Haya, kama nilivyokuambia majina yanabakia machache, so endelea kuangalia mpaka mwisho, utapata tu jina zuri sana. Mabel means lovable, kitu ambacho kinapendeka. Nancy means grace, yaani neema. Tabitha means beauty, maana yake uzuri. Hii ni asili ya Aramaic. Haya, Cornelia means strong, hii ni Latini. Wanapenda sana Walatini kuwaita watoto Cornelia. Irene means peace, amani. Catherine means pure, yani usafi ule uliopitiliza, pure, usafi wa moyo, usafi wa chochote kile, pure, upya, yani kitu kisafi. So Francesca means free spirited, yani mtu ambaye moyo wake au roho yake iko free. Felicity means good fortune, yani bahati njema au furaha. Ayana means beautiful flower, maua mazuri. Ayana. Ayana lipo kwenye Bible, alafu Ayana. So jina zuri sana. Haya, tunaendelea. Rhoda means rose. Haya, Eden means delight or paradise, paradiso. Amity means friendship. Kama kuna jina ambalo halipo hapa, tafadhali sana comment hapo chini, utaweza kujua maana yake. Lakini pia kama unapenda kupata video nyingine kama hii, ni ruksa pia kuniambia kwenye comment. Asante sana na wapenda, stay tuned kwa majina ya kiume.